Karibu sana katika sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Maumivu. Katika sehemu ya tatu tulishia pale ambapo kifo cha Antonio kinatokea ndani ya nyumba na mwisho kina Greyana. Na ndipo katika sehemu ya mauaji Greyana pamoja na Janice wanamkuta Esther akiwa yupo mara pale na akiwa amechafukwa na damu. Ambapo sisi tunajua kwamba alichafuka na damu mara baada ya kuinama ili kusikiliza mapigo ya Antonio, na aliyefanya mauaji halisi alikuwa ni Janice. Lakini Greyana hakutaka kumsikiliza kabisa Esther, akiamini ya kuwa yeye ndo aliyofanya yale mauaji. Nasema hivi, light kama Greyana angelijua alifanya kosa kubwa sana kumshinikiza Esther kwamba ndo muuaji, wala asingesubutu kufanya hivyo, maana gharama iliyomkuta ilikuwa ni kubwa kuliko. Maana visa vyote vya Esther juu ya maadui wa Greyana, Esther alihamishia kwa Greyana. Ilikuwaje? Basi wewe kuwa nami ndani ya sehemu ya 4 ya msimu wa pili, nitakujuza yote. Kumbuka tu mtunzi wa simulizi ni Salma Ramadhan na msimulizi wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na simulizi unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp. Kama unaipata sehemu hii kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi jua kwamba ndani ya SmixApp inapatikana yote kabisa mpaka mwisho. Kwa nini uchelewe? Basi hakikisha unaipata na kuburudika na simulizi hii, lakini pia nyingine nyingi mpya zinaanzia huko. Twende pamoja. Na kuambia tena kwa mara ya mwisho, napokuwa mbele yako tena mbele za watu, kuwa na adabu juu yangu. Umenipata eh? Aliuliza Crispin na G aliondoka zake akielekea chumbani. Esther alifungulia kilio na Crispin alimlaza kifuani mwake. Utakuwa salama. Mimi naamini kwamba hujaua, kwa sababu umesema kwamba hujaua. Basi na mimi naamini kwamba hujaua. Esther alimkumbatia Crispin akiwa analia, na wengine walibaki wakishangaa tu, ila wote waliamini kuwa Esther ndo muuaji, isipokuwa Janice aliyejua kwamba ameua na alichukia baada ya mchezo wake kuharibika. Greyana alikuwa ndani ya chumba chake na Crispin aliingia ndani. Alibadilisha nguo kisha akatoka zake nje pasina kumsemesha chochote kile. Unafikiri usiponisemesha nitakufa au? Greyana alijilaza zake kwenye kochi na Crispin alirudi tena ndani kisha akaelekea kwenye showcase huku akijaribu kutafuta chajio lake. Chajio langu liko wapi? Aliuliza Crispin na Greyana hakumjibu chochote zaidi ya kufumba tu macho yake. Je, ninakuuliza chajio langu liko wapi? Greyana hakujibu kitu zaidi ya kusogeza mikono yake kifuani. Crispin alitaka kumfuata na Esther aliita. Kaka. Crispin alimpita Greyana na kwenda kufungua mlango. Chajio lako ili hapa. Asante, alijibu Crispin na kutabasamu kwa akimtizama vyema usoni mwake. Ile dawa inauma kwani? Kidogo tu, alijibu Esther na kutabasamu. Utakuwa sawa, usijali. Haya, mimi naenda chumbani kwangu. Maana yule askari amesema kwamba maelezo niliyotoa yanatosha, ila kesho nitaenda kituoni. Kaka, si utanipeleka eh? Ndio, usijali, alijibu Crispin na Esther aliondoka zake. Crispin alichomoa simu yake kisha akaipeleka kwenye chaji na kutoka zake nje. Greyana aliinuka na kwenda kuitoa kisha akarudi zake kukaa. Nini, mbona uko hivyo? Aliuliza Crispin baada ya usiku kuingia na walikuwa mezani wakila. Mmegombana na mama, mbona hataki kula? Hata nimemwita akakataa kuja kula. Akikataa maana yake ameshiba. Wewe kula tu kalale zako, sawa? Alisema Crispin na Esther alimwekea chakula Maxi. Kula hii kaka, na wewe kwako hii hapa. Asante, unaona ndio anavyokupenda. Wewe kula ushibe mwanangu, sawa? Ndio baba, alijibu Maxi na kuendelea kula. Esther alitabasamu huku macho yake kwa sasa wakati mwingi akiwa kwa Crispin. Usiku alikuwa na shati la Crispin kitandani kwa kitabasamu na kulinusa. Anatumia perfume nzuri sana jamani. Inanukia na kaka ana joto zuri sana yani. Dada na enjoy sana kwa kweli. Alikuwa akiwaza mwenyewe Esther. Crispin alienda kwenye showcase na alishangaa baada ya kuikuta simu yake haipo chaji. Umetoa simu yangu chaji? Aliuliza Crispin na Greyana alimtazama tu. Crispin alimtazama na kutaka kuiwasha simu yake ambayo haikuwaka. Hii simu yangu kwa nini haijaingia chaji? Aliuliza Crispin na Greyana alikuwa kimya tu. Hivi kwa nini nakusemesha na hakuna unachonijibu? Aliuliza Crispin akianza kumfuata na aliitwa tena. Kaka, subiri nikusemeshe tena usinijibu uone balaa lake. Alikwenda kufungua mlango na Esther alimpatia shati lake. Nimekusaidia kulikunja. Asante, Alijibu Crispin na kutabasamu. Kaka aliita Esther. Naam. Mimi naogopa kule ndani kwangu. Unaweza kunisaidia tu kama jana nilale tu? Sawa, twende, alisema Crispin na kuondoka na Esther. G aliwatazama na kupanda zake kitandani. Lakini nimeshindwa kulala kama jana. Ukanibembeleze nilale. Nalo linaenda tu. Sijala wala hajaniuliza kwa nini sijala. Ah, hivi Esther, yule dako amekula kweli? Alikunywa tu chai, hajagusa tena kingine. Wewe anakusemesha? Hata, alijibu Esther na Crispin alijibu. Sawa, funga macho jaribu kulala sasa, sawa eh? Ndiyo, alijibu Esther na Crispin alikuwa akimpapasa nywele zake kama anavyofanya kwa Maxi. Na baada ya dakika 10 Esther alikuwa amejilaza zake na Crispin alimfunika vyema huku akitabasamu na kuondoka chumbani pale. Esther alitabasamu na kuzidi kusema, ananukia vizuri jamani. Alijikumbatia zake na kulala. Mbona ulali wewe? Aliuliza Crispin baada ya kuingia chumbani kwa mwanae. Ah, kesho hamna shule baba. Nacheza zangu game hapa. Ngoja nije nikufunge. Crispin alikaa kitandani na kuanza kucheza game na mwanae. Ilipita lisali zima na Greyana alikuwa akitizama tu simu yake. Kwa hiyo ndo anabembeleza tu zaidi ya lisali moja, si ndio? Sawa, si ndio ni mke wako huyo? Sasa hivi bembeleze, bembeleze tu kabisa. Mbwa wewe. Greyana alirudi zake kitandani na kujifunika, lakini alikurupuka baada ya sekunde 4 na kutoka chumbani kwake kisha akaenda chumbani kwa Esther. We Crispin, aliita kwa sauti kubwa na wala hakumkuta Crispin pale ndani, na Esther alifumba macho yake kivivu na kumtizama. Dada, yuko wapi Crispin? Ah, mbona aliondoka muda tu? Alijibu Esther na Greyana aliuliza. Kaenda wapi? Mbona hajaja ndani? Esther aliguna kisha akainuka na kusema, labda kwa Maxi. Walitoka wote na walipofika walimkuta Crispin akiwa anacheza game na mwanae. Waligeuka na kuwatizama. Kuna tatizo? Aliuliza Crispin na Esther alijibu, dada ndo alikuwa anakutafuta. Ananitafutia nini? Aliuliza Crispin na Jeli alimjibu, unafanya nini sasa hivi? Hujaja chumbani? He, makubwa. Kumbe una sauti. Mimi nilijua kwamba leo umekaukiwa sauti, alijibu Crispin kisha akamwambia, nitakuja nikimaliza kucheza game. Wewe kalale. Greyana alibaki kimtizama tu na Esther aliita, kaka. Naam. Mimi nataka nikalale. Sawa, kalale, alijibu Crispin na Esther alitabasamu. Ah, nilisahau. Kumbe sasa hivi na watoto wawili wa kuwabembeleza hadi walale. Hebu twende. Crispin aliinuka na kumwambia. Crispin aliinuka na kumwambia mwanae kwamba nakuja hapo. Najua kwamba tuko dakika 29. Ukigusa tu nitajua. Maxi alicheka na kusema, sawa. Crispin alimpita Greyana na kutoka zake. Greyana alimtizama hadi alipoishilia kwenye chumba cha Esther. Kwa hiyo mimi nimemsemesha hajanijibu. Kamjibu huyo Esther, si ndio? Ah, si uliyataka mwenyewe bwana. Wewe si ndio umeanza kutoka kumsemesha mwenzako? Alijibu Max na Greyana aliondoka zake na kuelekea zake chumbani akiwa analia tu. Crispin alicheka kwani alikuwa akimtizama. Mjinga wewe. Wajifunza kuninunia mimi. Ukinunua sekunde tu naanza kulia. Esther, fumba macho yako na ujaribu kulala. Mimi naenda kwa dada yako huko. Sawa eh? Kaka, aliita Esther ila Crispin alikuwa ameshaondoka zake. Alitupa mto kwa hasira na kuhema kwa nguvu. We dogo, hebu lala. Mimi naenda kwa mama yako huko. Alimwaga na Max kisha akapita jikoni akachukua chakula na kuingia nacho ndani ambako alipokelewa na kilio. Wacha we, mimi sikusemesha mara moja tu, michozi kama yote yani. Wewe nisemesha kuanzia asubuhi. Aya, hebu njoo ule hapa, fanya haraka. Au niondoke zangu mimi. Siwezi kumbembelezaga mtu hapa eti. Greyana alibaki akimtizama tu kwa akilia. Hutaki kula eh? Aliuliza Crispin akimtizama Greyana aliyekuwa akilia tu. Ndiyo, sili, alijibu Ji na kwenda zake kitandani akilia. Kama huli umeshiba, alijibu Crispin kisha akatoa shati lake na kupanda zake kitandani huku akimtizama Greyana aliyekuwa amegeukia upande mwingine na kuendelea zake kulia. Crispin alijifunika na kugeukia upande mwingine. Zilipita sekunde 3 na Crispin aliinuka. Hivi kwa mfano ukiulizwa unalia nini utajibuje? Weji, aliita Crispin na ndo kama alifungulia Greyana kilio. Sasa unalia nini? Si nimeshakuja ndani na nimekusemesha na nimekuletea chakula, hutaki kula. Haya, unalia nini sasa? Greyana alitaka kuinuka kitandani na Crispin alimshika mkono kisha akakaa na kumuuliza, unalia nini? Greyana alibaki tu akivuta machozi yake na kupandisha mabega yake juu. Haya, nyamaza basi. Alafu mbona uko hivyo leo? We muda wote tu uko busy na Esther. Mimi sijala toka mchana na anakuita kama mbembeleze, wewe unaenda tu. Hey.
He? Alishangaa Crispin na kumtizama kwa umakini. Hivi G, uko serious? Maana yake ni kwamba ngoja ngoja. Yaani mimi sijakuelewa. Unamaanisha sasa kwamba unamwonea hivyo Esther kwa kuwa nimeenda kumbembeleza kulala, si ndio? Ndio. Sitaki. Yeye kila akija tu anaitaita tu kaka kaka. Kwa nini asiniite mimi? Shughuli hiyo. Kwa hiyo mimi naweza kutoka na yule mtoto? Mtoto? Mtoto kwamba ukiingiza haipiti au? Aliuliza G na Crispin alimwambia, unanikosea adabu sasa. Kwa hiyo mimi naweza kulala yule mtoto? Mimi sijui. Ila ndo nimeshasema sitaki. Haya, nimekusikia. Sitaenda tena kule sasa hivi. Embu utakuwa unaenda wewe sawa? Greyana alimalizia kufuta machozi yake na Crispin alibaki akimtizama tu akitikisa kichwa chake. Da, kweli kuishi na mwanamke kunahitaji akili nyingi sana. Yaani ji wewe wa kunifikiria vibaya mimi na yule mtoto kweli? Wewe ndo unamuona mtoto, eh? Angekuwa mtoto angelala na mimi. Haya, nenda ukale sasa, maana uko na kuelekea huko ni kutaka kupigwa. Twende ukanilishe, wewe si ndio umenishindisha njaa mimi? Makubwa na singizio tena kesi nyingine hapa. Haya, nimekushindishaje njaa? Sikutoka karibu na mimi. Sasa ji, si nilikuwa nashughulikia swala la Esther. Crispin aliita Ji. Haya, nipe tena kesi nyingine. Esther hajamuua kweli Antonio? Kwa kuwa kasema hajaua basi tuamini hivyo Ji. Sawa, alijibu Greyana na kuendelea. Mimi nampenda sana eti Esther, ila ananichosha na vijitabia vyake mimi. Sasa hivi unampenda wewe? Si ulikuwa unalalamika kwamba hapo kwamba mimi natembea naye? Sijasema hivyo mimi. Kwanza abiria chunga mzigo wako. Sitaki ushemeji mimi kwa mume wangu. Hawa mashemeji hao ndio wanachukua waume za watu hapa. Alicheka Crispin na kusema, leo nimeamini kweli kwamba hutaki utani. Hutaki utani kabisa na mume wako. Ndio, sitaki. Mimi mwenyewe naye mmoja huyo huyo tu. Na ndio Jenice napambana naye. Naye tena ajiingize. Alafu Crispin, yule sekretari kule ofisini kwako ana shida gani na wewe? Mbona kila sana kuona akikuona tu anaanza kucheka? Alicheka Crispin na kumbusu Greyana wake. Unanifanya jisikia raha sana moyoni mwangu. Yaani sijui kama wengine wakizoga na kuwa na wivu juu yao, wakajisikia venye ninavyojisikia mimi. Yaani natamani uendelee kulalamika tu niwe nakusikiliza. Nakupenda Greyana wangu na nitakupenda wewe tu. Nilimwahidi babu hilo na mama yako pia kwamba sitovunja ahadi yangu kwao, sawa? Greyana alitabasamu na kumtizama Crispin kisha akajibu kwa aibu, nakupenda pia na mimi. Haya, chakula hicho hapo. Sogeza nikulishe. G alijivuta na kumpatia chakula na Crispin alimgeukia vyema na kuanza kumlisha. Siku nyingine usishinde njaa, hata kama nimekukwaza, sawa? Ndiyo, alijibu Greyana na kuanza kutafuna chakula chake taratibu. Usipaliwe. Esther alikuwa nje ya chumba chao kwa akifikiria agonge au la. Aliamua kurudi zake ndani na Jenice alitabasamu kwa akisema, kamchezo kanakuwa katamu sana aka. Chris, kumekucha. Saa ngapi? Saa 12, alijibu Ji. Siendi mahala leo. Wacha nilale, nimechoka. Haya, alijibu Greyana na alipotaka kuondoka Crispin alimshika mkono na kumvutia kitandani. Njoo lale nawe kidogo tu, alafu tuamke wote. Ah, mimi siwezi kulala bwana. Watu wameshafika nje kwa ajili ya msiba wa Antonio. Mungu wangu, kumbe nyumba ina msiba tena? Alijiuliza na kuyafumbua macho yake kisha akamtizama mkewe. Unaonekana vyema usoni. Waenda wapi? Hamna, nimeona kwamba nisitoke tu ovyo ovyo, ndio maana nikajipaka poda kidogo. Vipi, imekolea sana? Aliuliza Ji. Imekufanya umekuwa mweupe zaidi. Alafu leo watakuja watu wenye pesa zao. Mimi naogopa wasinibie mke wangu ule. Greyana alicheka tu na kumtizama Crispin. Aliyeinuka kitandani na kumwambia, leta tishu nikufute. G alifuata tishu na Crispin alianza kumfuta taratibu Greyana aliyekuwa akicheka tu. Nini? Hamna, naona kila mtu anachunga mzigo wake, alijibu G. Alicheka Crispin na kumwambia, fumba macho. G aliyafumba na aliendelea kumfuta tu Crispin. Hapo sawa. G alivuta simu yake na kujitazama upande wa kamera. Sasa mbona umefuta kila kitu? Abiria, chunga mzigo wako, alijibu Crispin na kumbusu G mdomoni. Haya, inuka, kashughulike na wanawake wenzako huko. Papo hapo simu ya Crispin iliita ikiwa ipo chaji. G alifuata na kusoma jina lililoandikwa Love. Hello. Alipokea simu Crispin na kuelekea zake bafuni akijiandaa kuoga bila kujua kuwa G alibaki akijiuliza swali kwa nini akapokelea simu bafuni. G alitabasamu tu na Crispin alimuita. Greyana, abe, njoo, rudisha simu chaji. Greyana aliingia bafuni na Crispin alimpatia kisha akamuuliza, hutaki nikuogeshe leo?
Nimeshaoga mie, alijibu G na kutoka bafuni kisha akaanza kupeluzi simu ya Crispin. Kila siku lazima ampigie. Ni nani huyo? Alijiuliza, na alipoingia uwanja wa SMS alikuta meseji nyingi tu. G, aliita na Crispin na Greyana alijibu. Nakuja haraka haraka huku akisoma meseji moja tu. Huji leo? Abe, alitikia Greyana akiingia bafuni kwa mara nyingine na Crispin alimvutia ndani. Naogaje mwenyewe aise, japo leo tuoge wote. Crispin bana, nitachelewa na watu wataniangalia vibaya nikitoka kwa kuchelewa eti. Haya, alijibu Crispin huku akimvua nguo G. Haya, mbona unanivua nguo sasa? Aliuliza G na Crispin alimjibu. Haya, nimekusikia lakini sijakuelewa mke wangu eh. Alimbusu begani na bado jina la Love lilijirudia katika kichwa cha Greyana. Crispin. Naam, huyo uliyekuwa unaongea naye bafuni ni nani? Love. Love ndo nani? Aliuliza G akiwa amempa mgongo Crispin aliyekuwa akimbusu taratibu kisha akamkumbatia kwa nguvu na kumsogeza karibu ya mwili wake. Mtu mmoja hivi wa thamani kwangu. Ndo nani? Alizidi kuuliza G. Surprise, alijibu Crispin na kumgeuza kisha akambusu na shingoni. Niambie bana. Crispin alitoa dodoki lenye sabuni na maji na kumkumalia G kifuani kisha akamjibu. Niko busy sasa hivi dada mwenye wivu wake. Namuogesha mke wangu mimi. Greyana alicheka na Crispin naye alicheka kisha akaanza kumsugua taratibu. Esther alijipamba vyema sana na watu walikuwa wakimshangaa. Wewe una matatizo gani? Mbona kajilemba kama yupo kwenye sherehe hivi? Alijiuliza Keisha, na Ervin naye alifika karibu naye. Unafanya nini hapa? Na nilikuwa chumbani. Sasa nitalaje na watu wako nje? Aliuliza Keisha. Wewe sasa hivi ni mjamzito. Masuala ya watu wako nje hayahusiani na wewe. Hebu twende chumbani. Mimi sitaki bwana, sitaki kuhangaika na huku. Hebu twende. Ervin alimrudisha Keisha chumbani na kumlaza kitandani. Bwana Eri, mimi nachoka sasa. Mimba miezi miwili tu ushaanza kuniambia kwamba nilale nisifanye chochote. Leo kazi nyingi sana Keisha mke wangu. Msiba ukiisha basi utaanza kufanya vijikazi vidogo vidogo vya nyumbani, sawa eh? Haya, alijibu Keisha na kutabasamu. Ervin naye alitabasamu kisha akamwambia, ukihitaji chochote nipigie simu niambie. Sawa, alijibu Keisha na Ervin alimsogelea kisha akambusu kwenye paji la uso wake na kumshika tumboni mwake. Mimi na ndio tunaofuata. Mimi siwezi kukaa hapa nikasubiria kifo changu. Sasa hivi watu wako busy na msiba wa Antonio na ndio muda mwafaka wa sisi kuondoka. Kama tunahitaji kuondoka sasa hivi, mabegi unabeba ya nini? Aliuliza Juma. Mabegi naweka vitu vya thamani na pesa. Unafikiri kwa mbele tutaweza kutumia nini? Aliuliza Mwajuma akionekana kulijaza begi moja vitu vya thamani. Walitoka wakiwa na begi moja na Jidis aliwauliza, wapi hiyo? Tunakuja, alijibu Mwajuma akiondoka huku Juma akimfuata nyuma. Kwa nini kaka mke hadi sasa hivi? Alijiuliza Esther huku akijitengeneza vyema gauni lake na kuacha kifua chake wazi. Na kuona sasa hivi wewe na kaka yako mambo ni bulbul yani. Hadi usiku na ndo aende kwa mkewe. So what? Aliuliza Esther akimtizama Janice. Kama anakuwa unavuta kumnyang'anya dada yako mume wake. Alicheka Esther na kumjibu, namuibia dada au nakuibia wewe? Uliniambia kwamba kati ya mwanamke na mwanaume eti mwanamke ndo anapendeza zaidi kitandani? Hapana bwana, mwanaume ndo anapendeza. Joto tu la kaka limenithibitishia hilo Janice. Kwa hiyo unamtaka Crispin? Shh, nini unafoka sasa kwa mfano? Kwani ni mmeo? Crispin hakuweza kumwacha Greyana hata alipopata habari ya kifo chake. Unafikiri kwamba atamwacha sasa hivi kwa ajili yako? Nitakuonyesha ya kuwa atamwacha Greyana na atabaki na mimi, sababu mimi ni tofauti na Greyana. Na utofauti wako uko wapi? Kwamba una tatu au? Aliuliza Max aliyefika jikoni, na Esther aligeuka kisha akamtizama na kutabasamu. Sijui kwa nini kila mara nikifanya utumbo wangu wewe ndio unakuwa shahidi. Inavyoonekana una maisha mafupi sasa kwa ajili ya masikio yako hayo. Watishie hawa wanawake wenzio, sio mimi wa kiume, alisema Maxi na kuondoka zake. Ha? Alishangaa Esther na Janice alimuuliza tena. Kwa hiyo unamtaka Crispin? Ndio, namtaka. Kwa hiyo? Hapana, wako alikuwa ni Greyana. Nimebadilisha mawazo. Nataka nijue wewe na G kwa nini mnang'ang'ania sana huyo Crispin? Hapo ndipo ninapotaka kujua hapo. Captain, aliita Max akigonga mlango wa chumba cha wazazi wake. Captain, aliita tena na palikuwa ni kimya tu. Captain, aliita na hakujibiwa. Mama, mimi naingia ndani. Nimeshagonga zaidi ya mara 5 sasa hivi. Alisukuma mlango na kuingia ndani ambako maji yalikuwa yakimwaga bafuni na vicheko vya mama yake vikisikika tu. Aligonga washroom na G alinyamaza Crispin akifunga shawa. Soja, Aliita Crispin na Max aliitika. Naam, vipi kuna tatizo? Ah, mimi niko hapa kwenye kochi na wasubiria. Sawa, alijibu Crispin na kufungulia shawa huku akimtazama G na mdomo wake ukiendelea na kazi yake. Walimaliza na G alitoka akiwa amevalia shati refu la Crispin. Alitoa pajama lake na kumpatia, kisha naye akavuta la kwake na kuzama bafuni. Crispin alitoka wa kwanza na kumkuta mwanae akiwa mwenye mawazo. Nini shida? Aliuliza Crispin, na Max hata sauti ya babake hakuisikia kabisa. Aliita Crispin na kuanza kumsogelea mwanae taratibu. Greyana naye alitoka bafuni na Crispin alikaa pembeni ya sofa huku akimtazama mwanae aliyekuwa ametizama tu chini kiunyonge. Maxi aliita na kumshika mapaja, na hapo Maxi alizinduka na kutabasamu. Sihitaji tabasamu lako feki, niambie nini shida? Aliuliza Crispin, na Greyana alisogea hadi eneo lile kisha yeye akakaa chini na kumshika mkono mwanae. Tupo hapa, mimi mama yako na baba yako. Hebu tuambie nini shida? Maxi alimtizama mama yake aliyekumbuka kauli ya Esther. Sema, usiogope mtu. Tuko si wazazi wako hapa na au nitoke ongea na mama? Aliuliza Crispin, na Maxi alitikisa kichwa ishara ya hapana. Haya, sema, nini kinakusumbua Soja? Ah, ni kuhusu Auntie Esther, alijibu Maxi. Kafanyaje? Aliuliza Greyana akimtazama mwanae kwa umakini sana. Wakati nimeenda jikoni kuchukua zangu maji ya kunywa, nilimkuta akisema, "Kaka." Mlango uligongwa na sauti ya Esther ndo iliyosikika. Max alishtuka na babake pamoja na mamake waliona swala hilo. Ah, vyema umbe kwamba sitaki odiodi chumbani kwangu, alisema Greyana, na Crispin aliinuka na kwenda kufungua mlango. Shikamoo kaka, na shida na dada. Crispin aliacha mlango wazi na wakati Esther akiingia macho yake yaligongana na Maxi aliyekuwa akimtizama tu. Ah, Maxi kumbe huko huko. Basi mwambie tu dada, maana na mimi ndo nilikuwa nimekuja kumwambia hapa. Aniambie nini? Aliuliza Greyana. Alikuwa anataka mimi, wewe na kaka tutoke out. Hata siku moja tu. Sasa akasema kwamba anaogopa kuambia kwa sababu mara zote nyinyi mnakuwa mko busy. Hivyo nikasema kwamba nimsaidie kuambia. Kweli? Aliuliza G, na Max alitikisa kichwa ishara ya ndio, huku akimtazama Esther aliyekuwa akimtazama kwa macho ya hasira, na Crispin aliliona hilo. Sasa ndio uwezi kusema nakuja hapo ukiwa mnyonge hivyo? Aliuliza G. Sasa kila siku watu wanakufa na hakuna hata shida huku kwetu. Kila siku msiba msiba, hadi watu wanasema kwamba mimi ndio nina mkosi. Kwani tangu nije katika hii nyumba ni vifo tu vinazidi kuongozana. Na nikakwambia hivyo? Aliuliza Crispin akimtazama Esther. Shuleni kule hata siku alipokufa Jasmine kuna mara alikuwa anasema hivyo hivyo. Hata sasa hivi utakuta wanasema hivyo hivyo huko nje. Pumbavu zao, alitukana Crispin na kutoka nje. Chris, aliita G na wala haikusaidia. Hivyo alibaki tu akimfuata nyuma, na ndivyo ilivyokuwa kwa Max na Esther, nao walimfuata nyuma. He, kuna nini? Alishangaa Janice, kisha naye akawa nyuma yao, huku nako Ervin akiwa na watu alimuona mdogo wake akitoka na pajama lake tu ndani. Nani kamkorofisha huyu? Alijiuliza Ervin, na Crispin alichukua mic. Chris, aliita Greyana na wala haikusaidia. Habari za asubuhi, alianza kwa salamu na watu waliitikia, huku wengine wakigeuka na kuweka umakini. Nitaenda kwenye pointi moja kwa moja. Nafikiri hapa mmekuja kwa ajili ya msiba. Hakuna aliyevutwa na kulazimishwa kuja hapa kwa ajili ya mahusiano yanaendelea katika hii nyumba. Hivyo naomba mfanye kilichowaleta hapa. Sitaki mtu amjadili mtoto wangu, mke wangu na wala familia yangu. Hasa hasa mtoto wangu. Hakuna anayejua nimepata naye tabu kiasi gani hadi kufikia umri aliofikia sasa hivi. Tafadhali, mwanangu bado mdogo. Maneno yenu mnayoongea juu yake yanamwathiri sana ubongo wake. Sitaki, narudia tena kusema kwamba sitaki. Yeyote nitakayemkuta anamuongelea mtoto wangu vibaya au anatamka maneno mabaya juu yake, basi nafikiri tutakutana mahakamani na akionesha ushahidi wa hicho alichokuwa anakiongelea yeye juu ya mwanangu. Naongea kama baba na sio kama Crispin. Sitaki mazoea juu ya mtoto wangu. Sitaki mtu amuongelee vibaya mtoto wangu. Nasema sitaki. Alisema kwa msisitizo, kisha akaweka maiki chini na kugeuka zake akaelekea mahali alipokuwa mwanae aliyekuwa akilia tu kwa furaha, kisha akambeba na kuondoka naye. Greyana naye alifuta machozi yake ya furaha na kumfuata mmewe nyuma, huku Ervin akipangusa machozi yake na kusema, hiyo ndo raha ya kuwa na baba. Hata mimi sitataka mtu yoyote amseme vibaya mtoto wangu. Esther alitabasamu tu na alipogeuka alikutana na Janice. Hebu fikiria sasa, ndio mguse Max hata nywele wake, uone kitu ambacho Crispin kufanyia. Kama hapa tu watu wameongelea tu vibaya mwanae. Ameahidi kwamba atawapeleka mahakamani. Usinifundishe kitu cha kufanya. Mimi najua kipi cha kufanya Janice. Aliondoka zake Esther. Mtu yoyote akiongea kitu chochote kibaya kuhusu wewe, uje uniambie na unionyeshe, sawa eh? Sawa, alijibu Maxi akiwa na tabasamu. Afu kwa nini umewahi kuamka? Hebu rudi kalale.
Ndiyo, alijibu Max akiwa na tabasamu na alishika kifua chake. Nini shida? Ah, nasikia kitu kama kinachoma choma hivi hapa kifuani. Alishika upande wake wa moyo na Crispin alimuuliza, unaumwa sana kwani? Hapana, kinapita tu na kuacha. Ah, maybe ni vichomi, alijibu Greyana na Crispin alisema, leo kuna mara naenda. Je, mtoto mpeleke hospitali, isije ikawa tatizo kubwa hilo. Wewe unaenda wapi? Kwa mke mwenzako, alijibu Crispin akicheka ukimshika mwanae na kutoka naye nje. Alimpeleka chumbani kwake na kumfunika vyema. Au Maxi, ni kuandae breakfast kwanza ndo ulale? Hapana baba, asante. Haya, lala. Baba, una mke mwingine? Alicheka Crispin na kujibu, ndiyo, si nilishakupeleka? Ah, soka ni bia nakuita mume wangu. Ah, kwa sababu nimemwoa mjukuu wake, ndio huwa hivyo tu. Sawa, alijibu Maxi na kufumba macho yake. Crispin alihakikisha mwanae amelala ndipo alipotoka katika chumba chake. Alielekea chumbani kwake na kunywa juisi aliyoikuta mezani huku akifungua kabatini na kutoa nguo kwa ajili ya kuvaa. Kaka, aliita Esther kutokea chumbani kwake na Crispin aligeuka nyuma. Leo umependeza. Asante, alijibu Crispin akimtazama na alimuuliza, umevaa nini hivyo? Mbona kifua chote kipo wazi? Abe, kabadilishe nguo, usivae nguo za namna hiyo. Na unaona hapa kuna msiba, na hata kama kusingekuwa na msiba, ila mimi napenda wanawake wanaojistiri. Esther alitabasamu na kusema, basi nitavaa vile upendavyo kaka. Halo mke, nakuja, niko njiani. Alikata simu na Esther alijiuliza, mke gani tena? Dadako yuko wapi? Huko nje, alijibu Esther kwa kigumizi na Crispin alitoka zake. Alimfuata mkewe na kumuona akiwa anahudumia watu baadhi juisi. Crispin alimfuata na kumvuta kando. Mimi natoka. Ukumbuke kumpeleka mtoto hospitali, sawa eh? Sawa, unaenda wapi lakini? Mbona kila saa unaniuliza ji? Au amini kama nina mke mwingine? Sema yeye mtoto wake ameshakufa. Crispin aliita Ji akimtazama bila masiara na Crispin alicheka kisha akataka kumbusu. Wewe, Ji alikwepa na kumwambia, kuna watu kibao hapa eti. Haya, kama hutaki naenda kwa mke wangu mwingine. Wahi kurudi, alisema Ji na Crispin alimwahi na kumbusu mdomoni. Nitafanya hivyo nikikumbuka ili busu eh. Aliondoka zake na Greyan alitabasamu tu kwa kimsindikiza kwa macho hadi alipoingia ndani ya gari na kuondoka zake. Aliendelea na shughuli na Crispin alifika kwa bibi yake na Greyana pamoja na baba yake. Sasa hivi uko busy sana mke huyo. Mpaka unanisahau mimi bi mkubwa hapa. Amna bana, vipi lakini mko salama? Aliuliza Crispin na kwenda kumsalimia babake na Greyana aliyekuwa amekaa kwenye sofa. Vipi, je, anaendeleaje? Ah, yuko safi tu. Vipi, bado hutaki kumuona? Ah, unafikiri nitamwonaje kwa macho ya babu yake? Maana akinitazama machoni atajua kabisa kwamba ya macho sio ya kwangu. Na nitamuelezaje kuwa ilikuwaje hadi macho ya babu yake akaja kuwa kwangu mimi? Eh? Ikiwa mimi ndo nilikuwa chanzo cha kifo chake. Babu yeye ndo alitaka kwamba iwe hivyo, kwani hakutaka ufe bila kumuona mwanao. Na ndio maana aliamua kujitolea kabisa maisha yake kwa ajili yako. Wala useme kwamba wewe ndio umemuua. Mimi ndo niliyemuua. Kama nyakati zilikuwa zinarudi nyuma, basi nisingeruhusu ufanye hivyo. Kwani naona kama unaishi ndani ya mzigo mzito kwa ajili ya familia yangu. Hapana baba, nyinyi sio mzigo kwangu, na wala sio katika mzigo wowote ule. Nyinyi mlinipa mimi familia pindi nilipokuwa sina familia. Na hata Ji alipokaa mbali na mimi, nyinyi ndio mlikuwa mnanifariji mimi. Elihaki, mama, John alijitolea maisha yake baada ya kushindwa kumsaidia binti yake Esther. Alijiona kwamba amekosa mbele ya Esther, kwani aliuawa na hila za watu, na yeye wakati wote huo alikuwa na shida cha kufanya chochote kile. Na alipotaka kutoa macho yake kwa ajili yako, alikuwa ni mwenye furaha sana na kusema kwamba hatimaye nimepata kitu cha kufanya juu ya mwanangu. Kwa hiyo ninyi nyote hamna makosa, wala hakuna mwenye kosa juu ya kifo cha John. Yeye ndo aliyechagua hivyo, tena akiwa mwenye furaha kabisa na akitaka Crispin amue yeye ili aweze kuyachukua macho yake, kwani hospitali ilikataa kumtoa akiwa yuko hai. Alizungumza Mrs. John akiwa mwenye furaha na kusema, sasa hivi niko na amani sana. Niko na amani na furaha juu yenu nyinyi nyote wawili. Na heri yake ni muda wa kuonana na mwanao Ji sasa. Usimkwepe, mueleze ukweli. Mueleze ukweli wote na naamini kwamba Ji atakuelewa tu. Sawa mama, alijibu Erihaki akiwa analia na Crispin alitabasamu. Muda ulienda na alifika majira ya saa 9. Mungu wangu, nitakoma. Nitamwambiaje sasa? Alijiuliza Greyana na kupokea simu. Halo? Ji, Juma na Mwajuma nao wamefariki. Na ndio maana unaona kwamba sirudi nyumbani sasa hivi, kwani nashughulikia miili yao hapa. Wamekufaje? Ah, ni ajali tu ya gari. Vipi, umeshaenda hospitali? Bado mume wangu, huko watu wameongezeka. Kazi ni nyingi kwa kweli.
Acha kila kitu umpeleke mtoto hospitali. Hebu fanya haraka. Sawa, alijibu G na kukata simu. Alishia chini sinia la chakula na alipotaka kuondoka aliitwa tena. Ndiyo bibi. Kaniongezee nyama mjukuu wangu Na njaa sana kwa kweli. Haya, alijibu G na kusema. Natakiwa niende hospitali jamani. Akiwa ananungunika alimuona Esther naye alikuwa anahudumia. Dada, mbona jiongelesha mwenyewe? Maxi, nakwambia sababu kuna sivichomi tu. Babake akasema kwamba nimpeleke hospitali. Mpaka sasa hivi sijampeleka. Na ndio amenipigia simu hapo kwamba niache kila kitu nimpeleke mwanae hospitali. Ngoja mimi niende naye, maana kwa kweli nimechoka. Ngoja tu nikukimbie. Sawa, asante Esther. Esther alitoka akiwa na Maxi. Utaenda mwambie daktari kila kitu unachosikia mwanangu, sawa eh? Lakini mimi siumwi. Wewe nenda hivyo hivyo, babako ameshataka, sawa? Sasa situende wote. Maxi mwanangu, sio kwamba unazidi kuongezeka hapa. Wewe nenda na usikwambie baba kwamba mimi sijaenda na wewe, sawa? Sawa mwanangu mzuri eh? Ndio, alijibu Maxi na kutabasamu. Hii hapa credit card ya babake. Maxi alifika hospitali na alianza kujieleza. Yaani nasikia kama kitu kinachoma choma muda mwingine, alafu vitu vinachoma na kuacha kwa hapa, alafu nasikia kwamba kuna uma kwa dakika kadhaa na kuacha hivyo tu yani. Au sikii kichefuchefu muda mwingine? Kwa mbali sana. Na usingizi? Hapana. Au jisi kama kuna muda viungo vinakosa nguvu? Hivyo pia naisigi, alijibu Maxi, na dokta alichukua kipimo na kuanza kumpima Maxi. Una miaka 11. Umeanza lini kujihisi hivi? Miaka kadhaa kidogo nyuma nyuma huko. Sawa, hebu nenda hapo kwenye vipimo na umpe hii karatasi. Uniache kidogo niongee na mama yako. Sawa. Maxi alitoka na daktari alimwambia. Kwa maelezo aliyotoa hapo ni kwamba ana tatizo la moyo na kwa sasa linaelekea kwenye hali mbaya sana. Ila anataka tusubiri vipimo kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo atakufa? Aliuliza Esther. Hapana, ila kama atakuwa na tatizo hilo basi zitahitajika pesa za kutosha kwa ajili yake. Kama kiasi gani? Pesa nyingi tu, haiwezi kuwa chini ya milioni 70. Nini? Aliuliza Esther na kuinuka. Ndiyo, ila tusubiri vipimo kwanza. Esther akiwa nje huku macho yake yakiwa kwa Max aliyekuwa akisoma soma mabango ya pale hospitalini, simu yake iliita. Vipi, daktari amesemaje? Aliuliza G, na Esther aliyakumbuka maongezi ya dokta. Kinachomuunganisha G na Chris ni Max. Kama Max atakufa, basi hakuna kitakachoweza kuwaunganisha. Kwani dada hazai tena na mimi nitamzalia kaka Crispin. Esther, vipi? Mtoto wangu amekutwa na nini? Hakuna dada, tunasubiria vipimo, ila dokta amesema kwamba itakuwa ni malaria tu na amonia. Sawa basi, uje na hayo makaratasi hospitali mdogo wangu mpendwa eh? Ndiyo dada. Esther alikata simu huku akimtazama Maxi na kufuta machozi. Samahani Maxi, ila sitaacha wewe uwe kikwazo kwangu. Ni vyema ukapumzike mapema kwani dunia hii ni mbaya sana. Naam, huo ndo mwisho wa sehemu hapa ya 4 ya simulizi Maumivu. Esther amepania kuweza kubadilisha uhalisia wa ugonjwa anaoumwa Max nyumbani kwao ili baba na mama yake wasijue, na kutaka kuchukua tahadhari za haraka mpaka itakapopelekea Max kupata kifo chake, akijua kwamba hiyo ndo itakuwa njia rahisi ya kumpata Crispin, kwani Crispin atamkataa Grayana kwa sababu hawezi kuzaa. Je, mpango wa Esther utafanikiwa? Aise, yaliyotokea ndani ya sehemu ya 5 ni ya kutisha kweli kweli. Nachokwambia ni kwamba usikose kuungana nami ndani ya sehemu ya 5 ujue mchezo mchafu aliocheza Esther ili kuweza kuhakikisha kwamba Max anapoteza maisha. Usikose, kumbuka kwamba ndani ya SmixApp unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa, ikiwa wewe unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Mimi na wewe tukutane tena katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5, msimu wa pili, Maumivu, na Salma Rashid Ramadhan.